Mambo yote yanaanzia kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia tafsiri ya kutubu manake change your mind. Badilisha mawazo yako, fikra zako. Hauwezi ukawa zaidi ya vile unavyojua. Kama kwenye mawazo yako unawaza kwamba maisha yako yatakuwa hayo hayo, hautabadilika. Hauwezi ukawa zaidi ya hivyo. Nimekuwa nakwambia mara nyingi, ukiona mtu anafungua mradi, mradi ulianzia kwenye mawazo ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yanatoka kwenye moyo. Mawazo yanatoka wapi? Ukitaka kujua kwamba mawazo yanatoka kwenye moyo, naomba nisomee hiyo kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 16, 22, 23. Sikia hiyo, itakusaidia mtoto wa Mungu.
Amen. Nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23.
Ndio.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Anakemewa Petro kwa sababu ya mawazo ya kishetani yameinuka wapi? Anasema hauyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu, akiwa na maana ya kwamba unawaza ya shetani, kwa sababu alimkemea shetani akamwambia rudi nyuma wa nani? Shetani, kwa sababu hauwazi yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo kwa hapa tunajifunza kwamba kuna mawazo yaliyo ya nani? Ya Mungu. Kuna wakati unaweza ukawa unawaza ukizani ya kwamba unawaza wewe, kumbe Mungu anakuwazisha. Ni mawazo ya Mungu ameyaweka ndani yako, yanafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukawaza ukizani ni wewe unawaza, kumbe shetani anakuelekeza mambo mabaya ndani ya mawazo ya kwako. Mara ngapi mwaiwaza mabaya? Inua. Usikatae, mabaya yapo tu. Ukikataa utakuwa unadanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unawaza mawazo mabaya afu baadaye unajishtukia. Sasa, jamani, mbona mawazo mabaya? Alafu unatoka. Nataka nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Nimekuambia ukombozi wa mawazo kwa sababu mambo mengi yanaanzia kwenye mawazo. Tunapokaa kwenye maombi haya ya mfungo wa siku 30, Mungu anaweza akaongea na mtu hapa hapa kwenye lugha ya kawaida ambayo Mungu anaitumia kuongea na watu. Lugha ya kwanza ni ndoto, ambayo ni simple sana. Njia ya kwanza ni ndoto. Njia ya pili ni kwa njia ya mawazo. Mungu huongea na watu kwa njia ya mawazo. Ndio maana kuna wakati fulani hivi unaweza ukajikuta, labda nikupe huu mfano, umenikuta leo. Umenikuta tu leo. Hata haikuwa maono, namfahamu Mungu ananionyesha maono. Kuna maono ya wazi wazi, kuna maono yale ambayo umechukuliwa kidogo, lakini kuna sauti ya Mungu kwa njia ya mawazo, kuna sauti ya Mungu ya nje. Hivyo vyote Mungu amenipa neema na vifahamu. Bwana sio kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natoka nyumbani kwangu nakuja huku, nilipata mambo mawili. Roho ananisemesha ya mambo mawili. La kwanza akaniambia beba kinanda, hao watoto wako kule. Nikaendelea na mambo mengine. Akanisemesha tena beba kinanda. Sasa hiyo sauti imekuja kama wazo tu, ila ni wazo la kelele sana na kufundisha hatua za kwanza za Mungu pia na kuongea na watu. Beba kinanda. Nikatoka. Nilipotoka sehemu fulani nawaza nirudi kwa sababu niko katikati. Nikaona kauvivu kidogo. Lakini Mungu akaniambia, nilikuambia nyumbani kule. Sasa hii haikuwa wazo sasa, sauti kanijia. Nimekuambia kule nyumbani washa simu, wewe umeweka hicho kinjiwa, ungewasha simu kwa sababu nilikuwa nafanya maombi.
Ungewasha simu. Hebu washa simu. Nawasha simu, nakutana na meseji moja ya mtumishi mmoja. Ananiambia, mtumishi, please nifanyie hili jambo upesi kwa sababu niko kwenye mazingira fulani. Nimetoka pale na ugua hadi huko. Unanisikia? Naugua kabisa kama mtu amenichoma huko. Nikasema Mungu nisamehe Bwana. Nisamehe mzee. Umeniambia kweli mara nyingi washa simu. Wakati naomba pale nyumbani, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi alinipa picha kabisa. Achana na hii ya kinanda sasa kwamba hawa wapo beba. Hii ya huyu mtumishi ananiambia. Sasa shida yangu pia nikawa nawahi nikizani huyu mfunga vyombo atakuwa hajafika. Nilipofika katikati na nimewasha simu naiona hiyo kitu. Nimejisikia vibaya. Nikasema Mungu lem, basi baadaye nikirudi nafanya kile ambacho huyu anakitaka, sehemu ya ile akiba hiyo nayo nda. Unanielewa kanisa? Hata kwenye simu yangu kuna meseji ziko hapo. Tena sio moja, ni tatu kimsisitizo. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida, Mungu hutumia mawazo ya kawaida kuongea na watu. Shetani hukamata mawazo ya watu. Unanisikia? Shetani anayafunga mawazo ya watu, huwasemesha watu kwenye mawazo. Ndio utakuta mawazo yaliyofungwa. Mtu ambaye amefungwa kwenye mawazo, ishara hii hapa ya mtu aliyefungwa kwenye mawazo. Subiri nisome kwanza ile andiko alafu niseme hizo ishara, kwa sababu tunaenda kumaliza muda si mrefu. Kumbuka kuandika hili neno. Maisha ya mtu yamejificha kwenye mawazo, kwenye ufahamu. Hauwezi ukawa zaidi ya vile unavyofahamu. Unafahamu nini kuhusiana na swala la maisha ya kwako? Kuna baadhi ya mambo kabla sija kuonyesha dalili za mawazo yaliyofungwa na shetani. Kuna baadhi ya mambo shetani anahakikisha usiyafahamu kwenye ufahamu wako, kwa sababu anajua ya kwamba ukiyafahamu hayo mambo, ndio Waswahili wanasema ndio tobo lako liko hapo. Siku ukifahamu, maisha yako yataanza kubadilika. Siku ukifahamu, hautaanza kuumwa umwa kirahisi rahisi. Siku ukifahamu, utaingia kwenye maombi, utaomba na malaika utawaona. Ila shetani amefunga nini? Ufahamu, kwa sababu anajua ukifahamu tu ndio umetoboa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nitumie lugha hii. Kuna uhalisia wa maisha ya kwako. Acha niseme hii. Kuna uhalisia wa maisha yako vile unavyopaswa kuwa. Ila shetani anachopambana, anataka usijue uhalisia wako. Na nani wa kuutambulisha uhalisia wako? Ni Yesu. Yesu ndio anayeutambulisha uhalisia wewe unavyopaswa kuwa kwenye afya yako, kwenye uchumi wako, vile ambavyo Mungu anataka atembee na wewe kwa ukubwa. Ila shetani anapambana usiwe na huo ufahamu. Ndio maana anahakikisha anapigana sana na ufahamu wako. Haya, naomba mtu anisomee hapa kwenye kitabu cha Yohana upesi upesi. Yohana sura ya 8:31. Chap chap.
Amen. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31.
Ndio.
Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza naomba nikwambie hii kitu. Yesu anasema tena mtaifahamu nini? Kweli, na kweli itafanya nini? Sasa nataka nikwambie kuna ukweli kuhusiana na vile unavyopaswa kuwa. Kuna ukweli vile ambavyo Mungu amepanga juu yako. Lakini shetani anapambana na ufahamu wako ili ya kwamba usijue. Na hata kama Mungu akiongea na wewe, atahakikisha usikubaliane na vile ambavyo Mungu anaongea na wewe.
ili ya kwamba ubaki kuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie jioni ya leo ufahamu wangu unakombolewa. Mwambie jioni ya leo ufahamu wangu unakombolewa. Ninaanza kufikiri kwa ukubwa, ninaanza kujiona kwa ukubwa kwenye mawazo yangu, kwenye swala la uchumi wangu. Ninaanza kupanga mipango mikubwa,
ninaanza kuona mambo makubwa, ninaanza kuona nyumba kubwa, ninaanza kuona ushindi mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ili ya kwamba mtu awe huru, ili ya kwamba mtu afunguliwe, lazima ajue ukweli. Kufunguliwa kwa huyu mtu kumejificha kwenye ukweli. Siku moja nilikwambia, mtu ukimkuta mtu ambaye anajua kabisa kwamba babako amefariki na aliacha ulisi, aliacha hati ya ulisi hapa kwa huyu, na ushahidi anao, atadai ulisi wake, huwezi ukamzuia. Kinachomsababisha adai sana, unajua nini? Kwa sababu anajua
haki zake.
Acha nikwambie hiki kitu, mtoto wa Mungu, huwezi ukawa uongozi. Unajua uongozi au ukubwa unaanzia ndani. Ukubwa sio nje, ukubwa unaanza kuwa mkubwa ndani kabla ya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani watu wanaanza kuona mabiashara makubwa kabla hayajatokea. Bwana akusaidie uanze kuona mambo makubwa, hata kama kwenye ulimwengu wa nyama hayaonekani, lakini ndani ya akili yako, ndani ya ufahamu wako, ukitembea ona biashara kubwa, ukitembea ona unapona, ukitembea ona malaika wanatembea na wewe.
Kuna baadhi ya mambo hata ukiambiwa hapa kwamba malaika wako na wewe, akili yako inakataa. Wangapi nyie mnatembeaga tu hivi hivi na unawaza uko peke yako? Mbwa tu akikutisha, mbio hizo. Kwa nini? Ungekuwa na ufahamu
kwamba unapotembea malaika wa Bwana wako na wewe, ungeona mbwa wanakukaribia na unawanyoshea kidole tu na kuambia malaika wa Bwana, piga hawa.
Ungeona mbwa wanakimbia wenyewe. Nayo mazoezi huyafanyagi. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekamata ufahamu wako. Kwa hiyo ukitembea unadhani unatembea tu peke yako. Nini? Umekamatwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ni heri uone uponyaji.
Sikiliza, kuna watu wanakuja kwenye maombi, anaomba, lakini akili kwenye mawazo yake. Sikiliza nikwambie kitu. Kwenye mawazo yake haoni uponyaji, ila hapa anasema uponyaji. Sasa Mungu anaangalia mawazo yako ya moyo ambayo yanatoka huko yanakuja. Anakuangalia unapoomba, angalia nje. Bwana unaweza, anaangalia huku umesema unachosema hapa na huku ni kitu kimoja. Kwa sababu Mungu anajibu mawazo. Anayaangalia mawazo ya mtu wa ndani. Ndio maana amwangalia mwanamke na kutamani amekwisha kufanya nini. Siku moja nilikuambia, kwani anakuwa ameenda naye kwenye chumba huko akazini naye? Mungu anashughulika na nini? Mawazo ya roho. Manake nafsi ya yule tayari imefanya ngono. Watoto wa Mungu wengi wanaomba baraka, lakini ndani hawajazikubali kwenye mawazo yao. Ni heri ukiwa unaomba hivi, unaomba ukiwa na mtazamo ndani yako, unawaza Bwana anafungua, Bwana anaponya pale, Bwana ananiinua pale. Hata kama hujaona uhalisia, uwe na wazo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakamata fahamu za watu ili watu wasijue uhalisia kwao, kwa sababu anajua siku ukijua uhuru wako utaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba niseme hiki kitu, Roho akanikumbusha. My dear, uongozi wa mtu unaanzia ndani.
Hauwezi ukawa kiongozi tu from nowhere. Usione watu wanagombea. Wanaogombea tayari ndani ameanza kujiona yeye ni nani. Ndio maana kinachomsukuma mtu kwenda kuchukua nini? Kuchukua fomu, kwa sababu yeye tayari ndani
ana picha ya nini? Na ndio maana akisimama huko anagombea, hawaambia kwamba mimi siwezi, anawaambia mkinipa kula zenu nitafanya hiki na hiki na hiki. Ameviweka ndani yake, na yeye tayari amejikubali ndani ya kwamba wakinipa nafasi hawa kuna jambo naweza nikalifanya. Bwana anataka uanze kujiona kiongozi, kwamba kuna eneo fulani unaweza ukaendesha jambo na jambo likaenda katika jina la Yesu.
Hayatokei. Unaanza kuona ndani kwenye mawazo huko. Lugha nyepesi ambayo Mungu anazungumza na watu inaanzaga ndoto, cha pili ni mawazo. Siku moja nakufundisha vizuri. Angalia huku Petro anamwambia rudi nyuma shetani, kwa sababu uyawazi yaliyo ya Mungu. Kwa kumbe kuna kuwaza yaliyo, na unapowaza yaliyo ya Mungu manake Mungu anawaza ndani ya. Umeelewa? Mpige Yesu makofi. Sasa ukifungwa kwenye ulimwengu wa mawazo, my dear, utoboi. Utoboi. Kama unaenda pale kwako, unazunguka tu pale kwako, unaangalia kale kachumba na unaiona, ndio hivi hivi na umeridhika tu. Uko hivi hivi. Usizani kuna ngekewa. Kwa sababu Mungu akitaka afanye kitu anaanza kukupa nini? Wazo kwa njia ya neno. Anakwambia mwanangu, sikiliza. Si nimekwambia naweza nikafanya mambo makubwa? Kwa anza kuona kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Change your mind mwanangu. By the way, kuokoka, tafsiri ya kuokoka kama ulikuwa hujui, ni kuingiziwa ufahamu mpya. Unanisikia? Yaani akili zetu tunatoa huko, tunaingiziwa akili za Yesu.
Tunaingiziwa mawazo ya nani?
Unaweza ukaandika hii ukitaka. Acha niseme hili neno. Unajua kuna watu, siku moja nilikuwa naongea na mama mmoja hivi, analalamika kuhusiana na binti yake, maisha tu ya kawaida hayana ujana huu. Binti amechipuka kidogo akawa anasumbua sumbua, analalamika. Na kidogo alikuwa ametumia tumia vya kutumia ili amdhibiti, lakini ikawa imeshindikana. Sasa wakati naongea na yule mtu, yule mama, Mungu alisemesha ile neno, siji kulisahau. Na nilitolea mfano kabla sijazungumzia kuhusiana na huyu mama, sijamalizia kwa huyu mama. Akija mtu hapa kanisani ana sketi ya umu. Unajua kwa nini amevaa hii sketi ya umu? Kwa mfano amekuja hapa. Ndio kilichopo kwenye nini? Anaona sio shida. Wewe unaona ni shida, yeye sio shida. Kwa mmetofautiana nini? Mitazamo, mawazo. Kwa nini wewe unaona shida? Kwa sababu kuna mawazo ulipewa, kuna mitazamo ulipewa, ukaambia kwa mazingira haya kuvaa hivi ni shida. Yeye anakuja nayo. Nikitaka mimi kumbadilisha, sio nivue ile na nimpe na nini, nimpe kanga. Naweza nikampa kanga, akitoka hapa tena akavaa huko na kesho akavaa. Unajua anabadilishwa nini? Unambadilisha ufahamu. Akibadilika hapo utaona nguo yenyewe inafanya hata bila kusema, iwe kwa message. Kuna baadhi ya vitu wewe unavifanya, lakini Yesu anataka kubadilisha ufahamu wako. Siku ukibadilika, kuna baadhi ya mambo utaanza kuona yanabadilika kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.